Hii ni K-News habari.
Mimi nilizaliwa kabla ya wakati nikiwa na gramu 900, na huwa nafurahi sana kuambia watu wengi kwamba watoto wanaozaliwa kabla ya wakati wanaishi wakipatiwa mazingira bora. Na moja kati ya huduma bora ambazo inabidi tuhangaike sisi wote kuwapatia ni uwepo wa vifaa tiba vya kutosha na sehemu sahihi ya kuweza kuwahudumia ili wahudumiwe kwa muda stahiki wanaohitajika. Ili kama mtoto akitoka na changamoto yoyote ndani ya yale masaa 24 aweze kupata huduma hiyo. Mamangu mimi ni muuguzi, kwa hiyo nilipata bahati ya kulelewa vizuri kwa sababu muuguzi mwenzao amejifungua, kwa hiyo nikapata bahati ya kulelewa vizuri na wauguzi wengine ambao walikuwa wanatuzunguka. Kwa hiyo natamani mimi pia hata kila mtoto ambaye anazaliwa kabla ya wakati alelewe vizuri kama mimi nilivyolelewa na nimekuwa kama hivi mnavyoniona leo, na wengi ambao wamezaliwa kabla ya wakati wamekuwa na wamefanya mambo makubwa hapa duniani. Kwa hiyo ni pia kuendelea kuwasihi jamii kwamba watoto wanaozaliwa kabla ya wakati na watoto kama watoto wengine, ila ni kipindi tu cha mpito ambacho huwa kinapita na lazima wazazi wabaki wakiamini kwamba hawa watoto wanaishi. Kama mnavyoona tumewaletea vitanda 7, tumewaletea mashine za oxygen 2 ambazo zinaweza kuwahudumia watoto 4 kwa mpigo. Ndio maana unaiona mashine moja ina chupa 2. Kwa hiyo hapo jinsi zilivyo, ukipata changamoto ya mtoto ambaye anashindwa kupumua mwenyewe, wakiwa 4 wanaweza kuendelea kupata huduma hiyo. Na uzuri wake ni za kutembea, kwa hiyo unaweza ukaihamisha ukaenda nayo sehemu yoyote na kumpa mtoto huyo huduma. Na imani kwamba kwa idadi kubwa ya watoto wanaozaliwa Mbeya hapa, uwepo wa hivi vitanda vinaweza kusaidia nyinyi kuendelea kuboresha utoaji wa huduma hiyo ya watoto wanaozaliwa kabla ya wakati.
Hivi vitanda vinaenda kuwa msaada mkubwa kwa sababu kuna kipindi tunalazimika kuwalaza watoto ambao ni njiti wawili wawili. Na moja kati ya vitu ambavyo tunashauriwa sana katika kuboresha afya ni kuweza kuwapatia angalau hawa watoto kila mmoja kitanda chake ili kuweza kupunguza uwezekano wa magonjwa ya kuambukizana. Kwa hiyo kwa kupatiwa hivi vitanda kwa kweli vinaenda kuwa msaada mkubwa sana katika kuboresha swala zima la afya na ubora wa huduma kwa hawa watoto wetu. Katika changamoto kubwa ambayo wanaipata na inasababisha katika vifo ni katika swala zima la masuala ya upumuaji. Kwa hiyo kwa sisi tena kuweza kuongezewa mashine ya ambayo ya oxygen ili kuweza kusaidia tatizo la upumuaji ni kitu ambacho ni kikubwa na kinaendelea kwenda kuboresha huduma ya afya katika swala zima la watoto hawa ambao wanazaliwa njiti. Kwa hiyo nichukue pia nafasi hii kukushukuru sana Doris Mollel Foundation pamoja na uongozi wa mkoa na Mheshimiwa mbunge kwa jitihada zenu, na zote hizi ni endelezo la jitihada ambazo tayari awamu ya 6 chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan umeendelea kuonyesha katika swala zima kupitia Wizara ya Afya katika swala zima la kuwekeza katika afya.
Sisi kama mkoa tutakuhitaji sana, na tulikuwa tunajaribu kufanya tathmini, unakuta kwamba kuna upungufu wa vitanda. Tunashukuru sana maboresho ya awamu ya 6 kwenye vituo vyetu, hospitali mpya zinajengwa. Kuna maeneo ambayo huduma za afya ya uzazi na mtoto majengo yanajengwa. Likijengwa hilo ujue kwamba ndani kuna huduma pia ya watoto ambao wanazaliwa kabla ya wakati. Sasa unakuta kuna upungufu wa vitu. Kwa hiyo kuanzia hapa kwenye hospitali yetu ya kanda na hospitali yetu hii ya rufaa ya mkoa, tutakuomba tukutumie tushuke kwenye hizo hospitali zetu kwa ajili ya kupunguza, kama ulivyosema kwamba tunataka angalau tupunguze mzigo.
Na tunazo halmashauri 7 katika mkoa wetu wa Mbeya. Tunazo hospitali ya Igawilo, ukienda Mbeya DC kuna hospitali ya wilaya kule Inyala, ukienda Chunya pia kuna hospitali ya wilaya. Kwa awamu ijayo nitafurahi kama tutafanya ziara maalum ya kukabidhi vifaa kila wilaya ambayo iwepo katika mkoa wetu wa Mbeya. Na sisi naamini katibu wa afya atakupa ushirikiano mkubwa wa Bukela pamoja na Moi na mganga mkuu wa mkoa, lakini hapa Moi pia atakupa ushirikiano wa dhati kabisa. Sisi tunakushukuru sana na Mungu akubariki sana, na hivyo unavyofanya maana yake unamsupport Mheshimiwa Rais, na sisi tutaendelea kukusupport wewe. Sisi tutaendelea kukusemea popote pale kwamba Doris Mollel Foundation ni taasisi ambayo haina longolongo, inafanya kazi yake vizuri na inasaidia. Lakini wale wafadhili wako pia waendelee kukusapoti na sisi tuweze kunufaika.
Hii ni K-News habari.